Habari ambazo ziligonga vichwa vya habari kote duniani, wengi wakidhani ni ndoto, huku wengine wakistajabu jinsi ambavyo ndege lingepotea kutoka kwenye rada yake na kupotea milele. Ni moja kati ya ajali kubwa zaidi ambazo zimewahi kuripotiwa ulimwenguni zikihusisha ndege. Watu zaidi ya 200 walipoteza maisha yao kufuatia ajali ya ndege nambari 370 la Malaysia iliyotokea mnamo tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2014. Andamana nami Peter Pas hadi tamati ninaposimulia mengi kuhusu ajali ya ndege la Malaysia. Ndege nambari 370 ilikuwa imepangwa mapema asubuhi ya Jumamosi, Machi 8 mwaka 2014 kutoka Kuala Lumpur, Malaysia kwenda Beijing, China. Ilikuwa moja ya ndege mbili za kila siku zinazoendeshwa na shirika la ndege la Malaysia kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuala Lumpur KLIA hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beijing. Ndege hiyo iliratibiwa kuondoka saa 6 na dakika 35 usiku na kufika saa 12 unusu asubuhi. Ndani ya ndege hiyo kulikuwa na marubani wawili, wahudumu 10 wa ndege, abiria 227 na kilo 14,296 za mizigo. Muda uliopangwa wa safari ulikuwa saa 5 na dakika 34 ambao ungetumia wastani wa kilo 37,200 za mafuta ya ndege. Ndege hiyo ilibeba kilo 49,100 za mafuta ikiwa ni pamoja na akiba na kuruhusu uvumilivu wa saa 7 na dakika 31. Ndege ya shirika la ndege la Malaysia 370 iliyo na nambari za usajili MH370 stroke MES370 ilikuwa ndege ya kimataifa ya abiria iliyokuwa ikiendeshwa na shirika la ndege la Malaysia ambayo ilitoweka tarehe 8 Machi mwaka 2014 wakati ikisafiri kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuala Lumpur nchini Malaysia kwenda eneo lililopangwa, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beijing. Wafanyakazi wa Boeing 77-200ER waliosajiliwa kama 9M-MRO mara ya mwisho waliwasiliana na udhibiti wa trafiki wa anga ATC karibu dakika 38 baada ya kupaa wakati ndege ilipokuwa juu ya bahari ya kusini mwa China. Ndege hiyo ilipotea kutoka kwenye skrini za rada za ATC dakika chache baadaye, lakini ilifuatiliwa na rada ya kijeshi kwa saa nyingine ikipotoka magharibi kutoka njia yake ya ndege iliyopangwa ikivuka rasi ya Malay na bahari ya Andaman. Iliacha masafa ya rada maili 200 za baharini, yani kilomita 370 kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Penang, kaskazini magharibi mwa Peninsula Malaysia, huku abiria wote 227 na wafanyikazi 12 wakiwa ndani wakidhaniwa kufariki. Kutoweka kwa ndege nambari 370 ni tukio baya zaidi lililohusisha ndege aina ya Boeing 777 na mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya shirika la ndege la Malaysia hadi ilipozidiwa katika masuala yote mawili na ndege ya Malaysia Airlines Flight 17 ambayo ilidunguliwa wakati ikiruka juu ya mzozo mashariki mwa Ukraine miezi minne baadaye tarehe 17 Julai mwaka wa 2014. Hasara hiyo ya pamoja ilisababisha matatizo makubwa ya kifedha kwa shirika la ndege la Malaysia ambalo lilirejeshwa tena na serikali ya Malaysia mnamo Agosti mwaka 2014. Utafutaji wa ndege iliyopotea ukawa ghali zaidi katika historia ya usafiri wa anga. Utafutaji wa ndege hiyo ulilenga bahari ya kusini mwa China na bahari ya Andaman kabla ya uchambuzi wa mawasiliano ya kiotomatiki ya ndege hiyo na satelaiti ya Inmarsat kuonyesha uwezekano wa eneo la ajali mahali fulani kusini mwa bahari ya Hindi au Indian Ocean. Kukosekana kwa taarifa rasmi siku chache baada ya kutoweka kwake kulisababisha ukosoaji mkali kutoka kwa umma wa China, hasa kutoka kwa ndugu wa abiria.
Kwani watu wengi waliokuwa ndani ya ndege hiyo walikuwa na asili ya China. Vipande kadhaa vya vifusi viliosha pwani magharibi mwa Bahari Hindi wakati wa mwaka 2015 na mwaka 2016. Nyingi kati ya hizo zilithibitishwa kuwa zilitokana na ndege hiyo. Baada ya msako wa miaka 3 baharini, ndege hiyo haikupatikana. Kituo cha uratibu wa shirika la pamoja kinachoongoza operesheni hiyo kilisitisha shughuli zake Januari mwaka 2017. Msako wa pili uliozinduliwa Januari mwaka 2018 na mkandarasi binafsi Ocean Infinity pia ulimalizika bila mafanikio baada ya miezi 6. Kwa kutegemea zaidi uchambuzi wa data kutoka kwa satellite ya Inmarsat ambayo ndege hiyo iliwasiliana nayo mara ya mwisho, Ofisi ya Usalama wa Usafiri wa Australia, ATSB, ilipendekeza awali kwamba tukio la hypoxia lilikuwa sababu inayowezekana zaidi kutokana na ushahidi uliopo, ingawa hakuna makubaliano yaliyofikiwa kuhusu nadharia hii kati ya wachunguzi. Katika hatua mbalimbali za uchunguzi, matukio yanayowezekana ya utekaji nyara yalizingatiwa, ikiwa ni pamoja na ushiriki wa wafanyakazi na tuhuma za udhihirisho wa mizigo ya ndege. Nadharia nyingi za kutoweka kuhusu ndege hiyo pia zimeripotiwa na vyombo vya habari. Ripoti ya mwisho ya Wizara ya Uchukuzi ya Malaysia kuanzia Julai mwaka 2018 haikuwa na mashiko, lakini ilionyesha kushindwa kwa ATC ya Malaysia kujaribu kuwasiliana na ndege hiyo muda mfupi baada ya kutoweka kwake. Kwa kukosekana kwa sababu ya uhakika ya kutoweka, mapendekezo na kanuni za usalama wa sekta ya usafiri wa anga zinazonukuu ndege hiyo zimekusudiwa zaidi kuzuia kurudiwa kwa mazingira yanayohusiana na hasara hiyo. Hizi ni pamoja na kuongezeka kwa maisha ya betri kwenye beacons za chini ya maji, urefu wa nyakati za kurekodi kwenye vinasa data vya ndege na vinasa sauti vya cockpit, na viwango vipya vya nafasi ya ndege kuripoti juu ya bahari wazi. Ndege nambari 370 iliendeshwa kwa kutumia ndege aina ya Boeing 77-2H6ER ikiwa na serial number 28420 na usajili 9M-MRO. Ilikuwa ndege ya 404 ya Boeing 77 iliyotengenezwa. Kwa mara ya kwanza ilisafirishwa tarehe 14 Mei mwaka 2002 na iliwasilishwa mpya kwa shirika la ndege la Malaysia tarehe 31 mwezi Mei mwaka huo huo wa 2002. Ndege hiyo iliendeshwa na injini mbili za Rolls-Royce Trent 892 na kusanidiwa kubeba abiria 282 kwa jumla. Ilikuwa imekusanya masaa 53,471.6 na mizunguko 7,526 kupaa na kutua katika huduma zake. Hapo awali haikuhusika katika matukio yoyote makubwa, ingawa tukio dogo wakati wa teksi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Shanghai Pudong mnamo Agosti mwaka 2012 lililosababisha ncha ya mabawa kuvunjika. Matengenezo yake ya mwisho au ukaguzi ulifanyika mnamo tarehe 23 Februari mwaka 2014. Ndege hiyo ilikuwa ikifuata maelekezo yote yanayotumika ya airworthiness kwa ndege na injini. Ujazaji wa mfumo wa oksijeni ya wafanyakazi ulifanyika tarehe 7 Machi mwaka 2014. Kazi ya kawaida ya matengenezo, uchunguzi wa utaratibu huu haukubaini kitu kisicho cha kawaida. Boeing 777 ilianzishwa mnamo mwaka 1994 na ina rekodi nzuri ya usalama. Tangu safari yake ya kwanza ya kibiashara mnamo Juni mwaka 1995, aina hiyo imepata hasara nyingine saba tu. British Airways Flight 38 mwaka 2008, moto wa chumba cha marubani katika ndege ya Misri iliyoegeshwa 667 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cairo mwaka 2011.
Ajali ya ndege ya shirika la ndege la Asia namba 214 mnamo mwaka 2013 ambapo watu watatu walipoteza maisha. Ndege ya shirika la ndege la Malaysia nambari 14 ambayo ilidunguliwa juu ya Ukraine na kuua watu wote 298 waliokuwa ndani ya ndege hiyo Julai mnamo mwaka 2014. Ndege ya Emirates 521 ambayo ilianguka na kuchomwa moto wakati ikitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai mnamo Agosti mwaka 2016. Na mnamo Novemba mwaka 2017, hasara ya saba ya Boeing 777 Ahula ilitokea wakati shirika la ndege la Singapore 777-200ER lilipoanguka baada ya kushika moto na kuteketea katika uwanja wa ndege wa Singapore Changi. Ndege hiyo ilikuwa imebeba wafanyakazi 12 wa Malaysia na abiria 227 kutoka mataifa 14 tofauti. Siku ya kupotea, shirika la ndege la Malaysia lilitoa majina na utaifa wa abiria na wafanyakazi kulingana na maonyesho ya ndege. Orodha ya abiria baadaye ilibadilishwa na kujumuisha abiria wawili wa Iran waliokuwa wakisafiri kwa pasipoti za Austria na Italia zilizoibiwa. Wafanyakazi wote 12, marubani wawili na wahudumu 10 wa ndege walikuwa raia wa Malaysia. Rubani aliyekuwa akiongoza alikuwa Kapteni Zaharie Ahmad Shah mwenye umri wa miaka 55 kutoka Penang. Alijiunga na shirika la ndege la Malaysia kama rubani wa kanda mwaka 1981 na baada ya mafunzo na kupokea leseni yake ya urubani wa kibiashara akawa afisa wa pili wa shirika hilo mnamo mwaka 1983. Alipandishwa cheo na kuwa nahodha wa ndege za Boeing 737-400 mwaka wa 1991, nahodha wa Airbus A330-300 mwaka wa 1996 na nahodha wa Boeing 777-200 mwaka 1998. Alikuwa mwalimu wa aina na mchunguzi wa aina tangu mwaka 2007. Zaharie alikuwa na jumla ya masaa 18,365 ya uzoefu wa kuruka. Rubani mwenza alikuwa afisa wa kwanza mwenye umri wa miaka 27, Fariq Abdul Hamid. Fariq alijiunga na shirika la ndege la Malaysia kama rubani wa cadet mwaka 2007. Baada ya kuwa afisa wa pili wa ndege za Boeing 737-400, alipandishwa cheo na kuwa afisa wa kwanza wa Boeing 737-400 mwaka wa 2010 na kisha kubadilishwa kuwa Airbus A330-300 mwaka 2012. Mnamo Novemba mwaka 2013 alianza mafunzo kama afisa wa kwanza wa ndege za Boeing 777-200. Ndege nambari 370 ilikuwa safari yake ya mwisho ya mazoezi na alipangiwa kuchunguzwa katika safari yake ambayo ingefuata. Fariq alikuwa amekusanya masaa 2763 ya uzoefu wa kuruka. Kati ya abiria hao 227, 153 walikuwa raia wa China, wakiwemo kundi la wasanii 19 wenye wanafamilia sita na wafanyakazi wanne waliorejea kutoka kwenye maonyesho ya wito ya kazi zao huko Kuala Lumpur. Abiria 38 walikuwa raia wa Malaysia, huku abiria wengine wakiwa kutoka nchi 12 tofauti. Kupitia makubaliano ya mwaka 2007 na shirika la ndege la Malaysia, Tzu Chi ambalo ni shirika la kimataifa la Kibudha, mara moja lilituma timu maalum zilizopewa mafunzo kwenda Beijing na Malaysia kutoa msaada wa kihisia kwa familia za abiria. Shirika hilo pia lilituma timu yake ya walezi na wafanyakazi wa kujitolea na kukubaliana kubeba gharama za kuwaleta wanafamilia wa abiria la Kuala Lumpur na kuwapa malazi, Huduma za matibabu na ushauri nasaha. Kwa jumla, wanafamilia 115 wa abiria wa China walisafiri kwenda Kuala Lumpur. Baadhi ya wanafamilia wengine walichagua kubaki China wakihofia kuwa wangehisi kutengwa sana nchini Malaysia. Hadi leo hakuna anayefahamu ilikopotelea ndege ya Malaysia. Sasa ikiwa ni zaidi ya miaka 8 tangu mkasa huo uliotetemesha ulimwengu na hasa safari za angani ulipotokea. Nami natia nanga masimulizi haya kuhusu ndege la Malaysia. Mimi ni Peter Pas.